Ya kupata neema kubwa na heshima za mwisho ambazo tunakwenda kumwaga mpendwa wetu Grace Mapunda. Tafadhali naomba wale tu walioandaliwa tumuongoze Mtume Mwamposa. Naomba ile mic pia ambayo imeandaliwa iweze kuambatana hapa kwenye jukwaa kwa ajili ya
Ya ulimwengu huu. Niseme Mungu awatie nguvu watoto wa dada yetu. Mungu awape neema. Maisha bado yanaendelea na Mungu atasimama na nyinyi. Mungu atasimama na familia yenu. Ndugu na jamaa, nitoe pole, Mungu atie nguvu. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa dini. Naibu Mufti, Mungu akubariki. Namshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa kisiasa wa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na Mungu akubariki, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mungu akubariki. Mkuu wa Wilaya wa Temeke, Mungu akubariki. Niseme wote ambao ni wahusika katika msiba huu na wale waliojiunga na vyombo vya habari, Mungu akubariki. Kuja au kujiunga kwa ajili ya ndugu yako lazima azaliwe, hauwezi kutokea tu. Na hii sherehe ya mwisho wake au mwanadamu yoyote, hatuangalii kuzaliwa kwake, tunaangalia mwisho wake anamaliza vipi. Kuzaliwa, kila mtu anazaliwa. Kuoa au kuolewa, unaweza ukaikwepa hiyo sherehe kama ukitaka, lakini kufa ni ngumu sana kukwepa. Kila mwanadamu ambaye anaishi duniani lazima ataonja mauti na lazima aondoke duniani, na hili tunapaswa kukubali. Tuwe sisi. Dada Grace hakuacha kila wala asipoonekana kanisani kunitumia ujumbe baada ya siku kadhaa, baba yangu nipo, nilikuwa na hili na hili, lakini Jumapili nitakuwepo. Na mimi siku ya leo nilipopata taarifa za kulala kwake, siku hiyo hiyo nilituma wachungaji wangu pale na watu wangu kusimama pamoja na familia. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tuko pamoja. Nilikuwa niko safari nikapata taarifa, lakini tunao wachungaji ambao wako makini kufuatilia kila kitu kinachoendelea. Na leo hii tunamlaza kwa heshima dada yetu Grace. Bariki waajiri wake, Mungu awabariki wasanii wenzake, Mungu awabariki watu wote, viongozi mbalimbali waliohusika kwa namna moja au nyingine kufanikisha kumlaza vyema dada yetu Grace katika jina la Yesu. Kabla sijaenda kuhubiri, nini tunajifunza juu ya dada yetu Grace? Ukitaka kujua mtu unatakiwa kuangalia siku yake ya kuondoka. Watu wengi wanajisahau. Ukiwa duniani una mafanikio kidogo, umejulikana kidogo kama dada yetu, kwa sehemu kubwa kila mtu anaweza kawa na ubinadamu wa kujisahau, lakini Grace hakujisahau kutengeneza mtandao wake wa kiroho. Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Grace. Mimi ninajua katika mambo ya kiroho Grace alijitoa namna gani. Grace alikuwa anafuatilia ibada kwa namna gani. Grace alikuwa akikosa ibada anasikia amekosa kitu, lazima atawasiliana na mimi, lazima atatuma hata ujumbe kwamba niko pamoja na wewe baba, nimepitia changamoto fulani, lakini Jumapili nitakuwepo. Huyu ni mtu ambaye alitengeneza maisha yake na mtandao wa kimwili na alitengeneza maisha yake na mtandao wa kiroho. Maana yake kimwili ana watu, ndio maana tuko hapa.
lakini kiroho alikuwa na watu. Ndio maana tuko hapa. Kazi ya Grace imekwisha. Tunapokuwa hapa hatuji kwa ajili ya Grace tu. Tunapokuwa hapa tunakuja kujifunza nini ufanye unapokuwa duniani, nini utengeneze unapokuwa duniani, kwa sababu kila binadamu lazima ujue kuna siku na wewe utalala, tutakuwa kama hivi tunakuaga. Usipojua hayo, wewe bado hujawa vizuri katika ufahamu wako. Lakini kama una ufahamu vizuri, lazima ujue kuna siku utaondoka, na ukijua kuna siku utaondoka, utatengeneza mahusiano na watu vizuri, na utatengeneza mahusiano ya kiroho vizuri. Na nataka niwaambie, kama ni Grace alijua mahali pa kutengeneza uhusiano wake kiroho, kwa sababu kiroho unaweza kutengeneza uhusiano kwa jinsi unavyojua. Kiroho kuna viongozi wa kiroho aina mbili. Kuna viongozi wa kiroho wa upande wa Mungu na kuna viongozi wa kiroho wa upande wa giza. Tunaposema leo mchungaji, tunaposema leo viongozi wa dini mbalimbali, tunazungumzia viongozi wa roho katika eneo la nuru au ulimwengu wa nuru. Tunaposema mganga wa kienyeji, tunaposema mchawi, tunazungumzia viongozi wa kiroho katika upande wa giza. Mganga wa kienyeji naye ni kiongozi wa kiroho, lakini kwenye giza. Mtumishi wa Mungu ni kiongozi wa kiroho kwenye upande wa nuru. Lazima ujue unatengeneza mtandao wako wa kiroho kwenye upande wa giza au kwenye upande wa nuru. Na ndio maana mtu yeyote anayelala mauti lazima tujue hili, na maandiko yako wazi kwamba siku moja utaondoka. Maandiko yanatuambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana duniani, alikuwa amejulikana duniani, na hii inatufundisha kitu kizuri sana. Yesu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anaishi maisha ya anasa. Sasa sisemi kwamba ukiwa tajiri wewe unaenda motoni, hapana. Hii tutaelewa katika maandiko. Bible inasema alikuwa tajiri sana duniani, lakini maskini mmoja anaitwa Lazaro alikuwa anakaa mlangoni pa huyu tajiri. Alikuwa anakula makombo yanayotupwa, mbwa anatupiwa naye anakula. Na huyu anaitwa maskini Lazaro. Umaskini sio sifa nzuri, umaskini sio sifa njema, na umaskini haina maana ukiwa maskini ndio sifa ya kwenda mbinguni au sifa ya kwenda kwenye nuru. Hili ni somo ambalo nataka ulielewe katika upande wa binadamu anapoondoka duniani. Tusipojifunza haya katika siku ya msiba na siku ya kumwaga mpendwa aliyemtegemea Mungu, tutakuwa tumekosea. Lazima tujifunze haya, na unapomlaza mtumishi wa Mungu huyu, kila mmoja uondoke na somo la maisha.
Amen.
Maandiko yanasema huyu tajiri, waweza kusoma mara moja, Pastor Baraka.
Kitabu cha Luka sura 16 mstari wa
Mwema mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii ya leo. Nakushukuru kwa ajili ya watu wote, viongozi wa aina zote ambao Mungu umewajalia kufika hapa. Nakushukuru kwa ajili ya watu wako wanaoungana na ndugu yao katika tasnia yao ya usanii ya habari. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wa dini ambao tuko hapa. Nakushukuru kwa ajili ya ndugu na jamaa na watoto wa dada yetu mpendwa wetu aliyelala. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada hii Nikiungana na maombi ya mtumishi wako kwa ajili ya kufungua ibada hii, ninaomba ukabariki neno lako. Bariki kila aliyefika, bariki wanaofuatilia kwenye TV, mitandao na vyombo vyote vya habari. Mungu mwema, asante kwa kibali chako. Ninaomba kulala kwa mtu wako na mtoto wako Grace kuwe faida kwa wengi kufunguliwa na kukujua wewe zaidi. Msiba wake ukahubiri habari zako, ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza na unayesimamia maisha ya mwanadamu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neno lako, naomba ukalibariki. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Naomba tukae. Amen. Haleluya. Kwanza kabisa kwa heshima na